Assalamu alaikum ndugu na jamaa
Wa alaikum salam ALHANISA.
Waislamu wenzangu, Bwana Yesu asifiwe.
Wa alaikum salam. Milele amina.
Na salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sana.
Kazi iendelee.
Je, narudia lile neno kwanza.
Eh,
Wanawake tunaweza tuwezi?
tunaweza wanawake.
Sasa ndo nachokwambia.
Ndiyo.
Duni sim, kwanza nasema ya Latif, ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, simlengi mtu.
Ndiyo.
Maanake sija akasema Hamisa kwa vile anajua habari za watu au kazaliwa mjini, anaongea naongea maadili yaliyokuwepo sasa hivi kwa
Wasija kukwambia kwa vile umekuwa na Wahindi gorofani, Kariakoo kina Mama Baby. Aha.
dunia hii ya sasa hivi, sijui mtu unakuwa hujaisoma Qurani au hujui maadili kwamba mama ndiyo nyayo, nyayo za mama ndio pepo ya dunia. Mtu unadiriki kumwambia mamako mzazi mwanga mwanga, huyo miezi 9 si angekuminya akakulia mbali eh?
Eti jamani. Kabisa.
Au umwambie mtu mwanga, wewe uliujuaje eh? Mpaka kumwambia mwenzio mwanga. Basi kuna vitu umevifanya vimekurudia mwenyewe.
Ni kweli. Na
Jamani, hebu tumswalieni Mtume.
kabisa, na watu wamesoma sana
Hakuna kama mama. Jamani, hakuna kama mama. Wewe utasema umerogwa, utasema nachukiwa, utasema na mabalaa, kumbe radhi.
ya mama
Radhi ya mama ndio kila kitu. Kama tunaomba, tunaswali, tunasujudu, tunatoa sadaka ili tupatie pepo kwa Mwenyezi Mungu, basi na mama anataka bebe wenyewe kama hivyo.
kabisa.
Mama ndio kila kitu. Maana hata kuzikwa kwa Kiislamu, unazikwa na ubini wa mama. Mama ndio kila kitu kwako, ndio atastate mbele ya haki huko.
Kabisa.
Jamani, tumswalieni Mtume, tumswalieni Mtume.
Yaani watu hawana haya ALHANISA.
Yaani nasema hivyo, naomba yani kwanza unaambiwa hivi, mama akiwa chizi, mama akiwa mwanga, mama akiwa mbaya, basi nazi haishindani na jiwe.
Hivyo hivyo
Inatakiwa wewe kama ushasikia tetesi mbaya, basi mtafutie mbinu zozote umuopoe, lakini sio kamtangaze kwanza.
utoe ubaya wake. Kwanza ALHANISA, mimi nasemaje? Kuna usemi unasema hivi, anemjua mchawi basi wanawanga wote. Wewe umejuaje kama mamako mchawi?
Ndio hapo sasa
Kama wewe mwenyewe ukwenda uchawini ukapata majibu.
watu waache mambo hayo. Tunaonesha mfano gani kwa kizazi kinachokuja? Maanake watoto wanaozaliwa sasa hivi wanaangalia ndani ya nyumba watu mmesimamia nini, mnaelekea vipi, na wanaenda kule kule.
Kabisa.
Mkiwa mmebenzi katika dini, na watakwenda kule kule. Mkiwa mmebenzi kuteta kuanzia asubuhi mpaka jioni, na watoto wanakuwa hivyo hivyo, sababu unapokaa mtoto yuko pale, Hujamuingiza kuteta.
Ehe.
Tuacheni hii tantalila mbaya
Watu waheshimu wazazi wao.
sana. Mama ndo kila kitu, mama ndo Mungu wa dunia. Utaweza utasema umerogwa, utasema mimi sina bahati, mimi sipendeki, kumbe kitu kidogo tu kimoja. Alafu mama basi alivyokuwa hana makuu,
Eh.
Usimpe hela, usimpe malaki akikuu. Yaani ukienda anavyotaka yeye, yeye roho yake nyeupe, hata yale mabaya yaoni.
Kabisa.
Sijui kwa nini. Sio ile kushika kubeba miezi 9, Maanake sio sasa kama baba.
Jamani, eh.
Baba atakutolea maneno makali, mama atanuna yeye. Utasikia baba mako kushanuna. Si leo moja nyie, sio leo moja. Ile miezi 9.
Mama ndo anajua.
Na laitani Mwenyezi Mungu angefanya jambo moja, astaghfirullah, astaghfirullah, mwanamume mmoja akabeba mimba, akauona ule utamu wa kule leba, basi angekuja kuhadithia wenzie wote akakaa na adabu na heshima.
Kabisa. Kweli kabisa. Kwa watu waache tabia hizo ALHANISA. Mtu anamwambia mama, afu mtu bila haya.
Sasa haya ataitwa wapi ajui maadili? Na hakuna maadili nyingine kama mtoto kumpeleka madrasa.
Kweli. Kweli.
Mtoto kumpeleka madrasa, si wa kike si wa kiume. Wa kiume atajua mama ana umuhimu gani, wa kike atajua umuhimu gani. Hata ule uhuni anaofanya wastaha. Sio sasa mtu asosoma.
Ni kweli. Kweli kabisa.
Mimi nakwambia anakuwa na imani, anakuwa na adabu, ndiyo ataropoka lakini atajijua nirudi kwa upande gani nimwombe mama radhi. Lakini sio sawa mtu asosoma kabisa. Kwa hivyo tunakosea tuition haraka haraka. Tuition tena kwa kuchagua shule ya kipaji ipi? Ile elimu dunia tu, kuna elimu akhera.
Ndio.
Hata unakufa kitaratibu, unakufa kwa stara kidogo dogo, unajua sasa hivi nitubu, sasa hivi nifanye hivi. Sasa kama hujui unakuwa maamuma tu. Sasa tunakuja habari ya upendo.
Upendo.
Watu hatupendani.
Mjini huko.
Watu tuna hasada wenyewe kwa wenyewe. Sasa nimepata neno nikwambie wewe Gea, basi nikikupa mgongo tu ushalipeleka kwengine. Sasa maneno yako utamwambia wapi?
Jamani.
Na maneno yanaunguza. Maneno yanaunguza, ndio unapata sukari, ugonjwa wa moyo.
Kwa sababu ya maneno.
Kumbe yanaunguza mpaka uyatoe.
Akia Mungu.
Sasa unayampa, unakuja kuwakuta kwa mtu mwingine.
Jamani.
Unabakia sura ndogo kama pitoni.
Limekufika jambo.
Unasemaje? Unaidea umestirika, kumbe umeathiriwa.
Watu mambo wanavyoyapeleka.
Sasa upendo unabebana na imani, unabebana na kushikana, unabebana na kusaidiana. Leo umelipata jambo, unamwambia mwenzio, bwana mimi hivi na hivi, tuwe shirika. Au mimi nimefanya hivi, basi kosa. Utakapomwambia mtu anakubebezua pale pale, kwanza unaona kidevu na mdomo na kaweka.
Hatari.
Nini huyu naye kujitiatia tu. Kumbe mwenzio, kila mtu unaambiwa jaribu, kila kitu unaanza mwanzo mgumu.
Na kujaribu. Do.
Hizi pilipili hizi wengine mimi walinibebesua, Wengine mimi hii nimerisi, nimesema nimerisi, nashukuru.
Eh? Kwa mama yako mzazi ndio.
1000, 2, 10, 5, nashukuru. Wallahi ya billahi, haki ya Mungu.
Ndio.
Sasa sio sawa na kukaa hivi hivi.
Kabisa.
Hivi ninavyokuambia tarehe 10 kuna kongamano Mnazi Mmoja. Nimeambiwa nitengeze mzigo wa gharama.
Eh?
Wanataka watu walobuni kazi zao. Mnaweza ukaambiwa tukaambiwa haya kampuni hapo wanataka ufunguliwe.
Kweli, huwezi jua.
Ha, kwa Mungu dogo tu sana. Mungu ndo Mungu bwana.
Sana.
Wallahi nakwambia, haki ya Mungu.
Watu wanajichosha tu.
Wanajichosha na kujichosha, wanajichosha wenyewe. Yaani unakata tamaa kabla. Mungu anakuambia kata tamaa dhuluma, umejidhulumu mwenyewe. Kabla hujafa hujaumbika.
Hivyo hivyo.
Mungu kubadilisha dakika 2 tu.
Sana.
Wakabaki hata yule ana kile, utazama na mguu nusu au fanani kwa na kitu.
Watu wanapokushangaa Mungu alivyokupa.
He, nimeloja, he, nimebeba dunia, he, kitu gani?
Kitu gani?
Au kuna mtu ana miguu minne, ndio nashangaa.
Mpaka mnishangae hivyo kisa Mungu kanipa.
Ah, jamani, tumswalieni Mtume.
Inahusu. Allahumma salli alayhi.
Inna Allah maswabirina.
Sana.
Kila mwenye kusubiri ujue yuko pamoja na Mwenyezi Mungu na ana fungu lake.
Na Mwenyezi Mungu.
Kama una ahadi ya kufa, basi na ahadi ya kutanua pia lazima uwe nayo.
Amin.
Sema subira, subira, subira ni ngumu.
Kweli.
Au kuna neno moja utaona nani hizi tantalila hizi maneno hayajaisha. Sasa utaona mtu anakuongelea wewe, ukishasikia yale maneno unaambia hivi, askuti. Adabu ya askuti kukaa kimya. Adabu ya mjinga, neno la nani, kumdharau mtu mjinga, kumnyamazia kimya, jibu utalipata wewe.
Sawa. Umeona?
Sawa sawa, ufumaniwe alafu usifanye chochote. Unaona he, sijui atanikaba, sijui ataniua, basi uko kama mjazambi duniani, hauko akhera nakutafuta.
Hapo umefumaniwa hapo. Hapo hujaulizwa chochote.
Bwana hujaambiwa.
Kwa hiyo unabaki unawazua tu.
Unataataa kama mfamaji duniani, hauko akhera wanakutafuta.
Hatari.
Lakini pale pale sijachoka Gea, sijachoka kusema na Mama Samia hapa kinachotakiwa kibali tu cha Maka.
Hivyo hivyo.
Kibali hii pilipili mimi nataka ndo nani ndo nimechagua chaguo langu nipate nauli ya Maka hii.
Inshallah utapata.
Unafuatilia umekaa kimya tu.
Nafuatilia mbona wewe ndio kama ulivyosema subira.
Ina malipo eh?
Kila mwenye kusubiri kwa pamoja na Mungu.
Sawa, na mimi nashukuru. Sio zamani mimi nilikuwa nacheza mpira.
Mpira wa miguu wa kiume.
Center half. Wallahi billahi.
Center half tena.
Mimi center half tena mzuri sana.
Haki ya Mungu.
Haki ya Mungu, na kama singekuwepo mimi mpira uchezeke. Ingekuwa miaka hii saizi niko Ulaya.
Ulikuwa unacheza na wanaume na wanawake.
Na wanaume.
Ha.
Wallahi billahi anajua mimi.
Usiniambie.
Ndio maana nikawa fiti mpaka leo. Wewe uniangalie.
Nakuona uko vizuri. Uko vizuri.
Wallahi nakwambia sikufichi. Wimbo Mnazi Mmoja huo.
Ndio mnacheza.
Sio kuzaliwa mjini.
Ndio.
Lami tangu alfajiri, hakuna barabara udongo tangu Dar.
Lami tangu alfajiri.
Wewe ulikuwa unacheza na kina nani?
Wengi tu, kuna huyo mvulana mmoja anaitwa Awazi Kashogi, kafa siku nyingi. Tumesoma naye darasa moja.
Mlikuwa mnacheza wote mpira.
Nakwambia center.
Walikuwa wanakukoma.
Ah, tiam.
Alafu zamani ALHANISA wanasema mtu akikuangalia tu.
Namuuliza umenifananisha?
Akikuangalia tu unaye.
Naye.
Unamuuliza umenifananisha? Sasa
Oh, dada ndudu. Oh, vipi mbona niangalia hivyo? Hata nini? Ungangano au?
Kwa hiyo ulikuwa unataka kuangaliwa.
Hata si unajua ile macho ya kinafiki?
Ah.
Kuna macho, jicho la mtu unamuona hivi hivi kwanza tu wa zamani. Sio umekuja wageni hivi. Sasa wewe umejidai kujisogeza. Kuna jicho na kuangalia kama mara tatu kwamba wewe unanitafuta, la mama yetu hilo. Lile jicho unajua kabisa yakiondoka wageni nimekwisha. Jicho tu basi taratibu utapaondoka pale.
Haki ya Mungu. We. Kwa hiyo kuna jicho mtu mnafiki anakuangalia unalijua.
Jicho la kinafiki zinajulikana.
Likoje ALHANISA jicho la kinafiki?
Jicho la kinafiki hujajua mtu anakupandisha na kushusha kama mchele chini tui juu.
Ah, hilo la shari hilo.
Hujajua? Si ndio ya kinafiki? Shari min Allah Taala. Unaona kabisa kama huyu si yeye.
Ndio.
Sasa unajiepusha mapema. Ndio inaitwa adabu ya skut.
Ndio hapo adabu ya skuti. Adabu ya skuti. Skuti ni nini?
Skut ni nani? Adabu skut kunyamaza kimya.
Okay.
Swafia skut. Yaani swafi ni mtu yani mshari, mtu muongelea watu, yani mtu asopenda mtu umeonekana hivi, yeye kwake kero. Utazani uko na nani kikao cha sanda, au utazani anakulisha, au utazani anakuvi, yani yuko tu anakuongelea mabaya,
Ndio anaitwa nani huyo? Shafi.
Nani swafi.
Swafi. Ah, hapo skuti.
Skuti kumkalia kimya.
Sawa sawa. Kwa mtu wa namna hiyo unamkalia kimya.
Unamkalia kimya, tunamwangalia.
Kama nyumba inaungua moto.
Sasa
Hatari hiyo.
Gea unanishaua, Gea. Gea unanishaua.
Nakushauri mjini watu wanakoma na wewe. Hatari. Kwa hiyo ulikuwa ukiona mtu anakuangalia tu jicho lake ya kinafiki unamuuliza unanifananisha?
Na mimi namwangalia, akishamwangalia harudishi tena.
We.
Utasikia huyu ALHANISA mjeuri, nyinyi mnapata mnaelewana naye vipi? Sasa ujeuri wangu si mpaka unianze.
Na kweli.
Mjeuri ningekubalika mie?
Hapo sasa.
Ningekubalika kama niko mjeuri?
Singekubali.
Hivyo Gea ungeniweza?
Nisingekuweza. Huna ujeuri hata kidogo. Watu wanakuanzaga wenyewe.
Au unasemaje?
Na mtu akikuanza ALHANISA umwache.
Namwachaje? Kwani mimi ndondocha?
Hapo sasa.
Sio ndondocha, na akili timamu. Lakini ukienda vizuri, hakuna mtu napenda watu kama nataka kila mtu tuwe sawa. Sio yule awe chini awe juu. Hujui kwanza atakaye kuzika nani?
Ni kweli.
Ubinadamu hujui utaangukia wapi Arabi. Sasa ungelijua hilo tu basi ujeuri wala usingekuwa nao.
Kabisa.
Na yote ndio ile madrasa.
Kusoma chuo.
Mimi nimesoma kwa Abubakari Mzinga bwana. Na kaka yangu wa chuo anaitwa Sheikh Mwando au Mahadi. Unamjua Sheikh Mahadi? Ndio kaka yangu wa chuoni.
Sawa sawa.
Kariakoo.
Bontown, mtaa sikukuu na Mafia. Sawa, opposite
Wamekula.
na nani pale Aljumaa. Umesikia? Ila Aljumaa kulikuwa kuna chuo kinaitwa kwa Sharifu Junaidi cha Waarabu.
Ndio mposoma hapo.
Mimi nimesoma kwa Abubakari Mzinga, mwanzilishi wa Egyptian. Umenifahamu? Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka hii ya Maulidi ya mazao ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amina. Amina. Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Mwenyezi Mungu kwa baraka zako, naomba unipandishe daraja kama uliowapandisha, unijalie kama unijalia, unikinge na fitina za binadamu na fitina za majini na waliokuwa mahasidi na mie.
Amina. Amin. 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 Ndio.
Kila aliokuwa hasidi na mie basi avunjike kiuno, ashindwe kutembea.
Amina.
E Arabi, e Arabi, e Arabi, tuwekee rais wetu, tuende naye miaka 10 inayokuja mbele. E Mwenyezi Mungu msimamishe kidete.
Amin, amin.
E Mwenyezi Mungu mfanye asikie maombi yangu mimi ALHANISA Bislayum.
Amin.
Ya Rabbi stara, ya Rabbi stara.
Amin.
E Mwenyezi Mungu nusuru hatima.
Amin. Amin.
Hatima yangu naomba iwe njema. Ni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Amin. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Geah Habibu, Geah Habibu, Ruknat Nasema hivi, Mungu kila mwenye ubaya na nyie basi ateguke kiuno, asishindwe hata kuvuka mfereji.
Amina.
Mungu awaone kwa majicho yote. Kila mwenye kutaka kuleta hasada, basi Mungu pitisha amri yako.
Amin. Amina, amina, amina.
Na hao wanaotizama pia, na hawa watu wangu wanaonilaki.
Mwenyezi Mungu awajalie. Amin.
Mwenyezi Mungu, ya Rabbi stara, hayo ndio Mungu, kwa Mungu dogo tu.
Amin. Amin.
Mungu sikie dua langu.
Amin.
Alhamdulillah.
Lahi rabbil alamin.
Hiyo shosha kawaida. Ina bilimbi.
Sasa
Nashukuru watu wamenielewa na wameikubali sana.
umeona na ilivyo tamu.
Au unasemaje?
Hiyo kila mwenzangu lazima upigiwe simu. Ni sana taka nyingine.
Sana. Nashukuru alhamdulillah.
Hata kama una hamu ya kula kwa kweli hiyo unakula.
Na umeiona? Sasa.
Mimi siwezi kula sasa bila hiyo sasa hivi.
Ha? Gia mimi najua, useme uongo.
Ndio, hiyo nzuri.
Sawa sawa.
Yaani mtu kama hana appetite ya kula, eti sijui mtu upendi kula, sijui kitu gani, tumia hiyo, utakula utashangaa.
Watu wengi washaniambia hivyo.
Inaleta appetite ya.
Na udugu wangu mmoja anaitwa Zawia wa Magorofani Hailawa. Anasema wanangu wamenishangaa siku hizi ninavyokula kwa ajili ya hii pilipili ya washwashi.
Alafu unaweza ukajishangaa unakula sana, kama mimi mwenyewe najiona kama uzito unazidi. Unakula tu, unakula.
Nashukuru. Basi mimi ninachotaka soko.
Usoko utapata mbona? Kidogo kidogo.
Aya, inshallah.
Inna Allaha maswabirina.
Kila mwenye kusubiri.
Yuko pamoja na Mungu, biashara inaenda.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Tena.
Nashukuru, nashukuru sana. Kila unavyonishaua hivyo, basi Mungu akuweke miaka dahari.
Amina.
Nalolitaka liwe.
Amina, amina.
Alafu watu waniangalie nitaweza au siwezi.